Tuko na orodha ya wachezaji ambao watakaoweza kuachwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, na of course ni kwamba imekuwa ni tetesi yenye asilimia kubwa na uwezekano mkubwa, tukianza na Saido Ntibazonkiza akifuatiwa na Pa Omar Jobe. Ni moja ya wachezaji ambao uhakika kwa asilimia kubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yani tukianza na Saido Ntibazonkiza akifuatiwa na Pa Omar Jobe, yani bila shaka hawa wachezaji wanaweza kuondolewa kwenye klabu ya Simba. Na isitoshe anayefuatia ni Willy Essomba Onana, ni moja ya mchezaji pia ambaye anaingia kwenye listi ya kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini ni sisahau kwa Saido Ntibazonkiza, unaambiwa timu ya Rwanda ya APR ndio timu ambayo mpaka sasa hivi imeweza kuweka ofa kwa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini mpaka muda huu Willy Essomba Onana anatimiza katika ile listi ya wachezaji sita akiwa mchezaji wa tatu ambaye naye pia inasadikia kwa asilimia kubwa kuachwa na klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ni Freddy Kouablan ambaye pia ni moja ya mchezaji ambaye pia naye yuko miongoni katika ile listi, lakini bila kumsahau pia na Luis Jose Miquissone pia naye yupo katika listi ya kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini nisisahau namalizia na golikipa Aishi Salum Manula, yani bila shaka ni tetesi ambayo iko wazi, lakini pia inajulikana na inafahamika na imekuwa ni gumzo katika baadhi ya vikao vya wanachama wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, katika haswa huyo golikipa Aishi Salum Manula kuondoka kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, na ndio maana kumekuwa na pengo kubwa sana kwa upande wake, yani bila shaka hajali na wala hana muda na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi tukutane kwenye comment, lakini hiyo ilikuwa ni listi ya wachezaji sita ambao watakaoweza kuachwa katika dirisha hili la usajili mkubwa, yani panga pangua, kubali ukatae, na ukweli ndo uko hivyo. Basi tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ni kwamba kwa Saido Ntibazonkiza akiweza kufuatiwa na Pa Omar Jobe, naye pia ni miongoni mwa watu ambao kama kawaida niliweza kueleza awali, lakini bila kumsahau pia na Willy Essomba Onana. Sasa je, unahisi ni sahihi kabisa kwa klabu ya Simba kumwacha Saido Ntibazonkiza ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa akisaidizana sana majukumu na Clatous Chota Chama? Lakini vipi kuhusu Willy Essomba Onana? Pia naye ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga, lakini pia kucheza kama moja nafasi ya mshambuliaji kama namba 10. Lakini mchezaji kama Fredi ambaye ni striker wa klabu ya Simba kwa sasa hivi, je, unahisi ni sahihi kuweza kubaki ama kuondoka? Lakini vipi kuhusu Luis Jose Miquissone na Aishi Salum Manula? Tukutane kwenye comment, ushauri, maoni ambayo inaweza katengeneza timu, lakini pia kujenga katika upande wa maoni yako. Sasa hii ni Hatuboi Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment ili zidi kuwa kwanza kupata update zetu zote za Hatuboi Media. Naitwa King Misha Hustlerman Talent.